Ni gani ni vipi mpenzi mtazamaji wa Yuston TV? Jina langu ni Houston. Haya ni maneno ya mchungaji maarufu ajulikanaye kama Prophet Malisa akiwa anahojiwa na kipindi cha Lovey Dovey cha Wasafi FM na mtangazaji Diva the Boss. Alisema hivi: sikumbuki bei ya gari yangu kwa sababu nina gari nyingi, nina Range, halafu nina gari jingine lenye thamani zaidi ya Range. Unajua, ukimtumikia Mungu kwa uaminifu, ana namna yake ya kukuinua, tofauti na watu wanavyofikiri kwamba wakiona mtumishi au mchungaji wanahisi labda ni kwa sababu ya sadaka za watu, lakini haiko hivyo, bali tu Mungu ana namna yake ya kumuinua mtu yoyote atakayetaka kumuinua. Hayo ni maneno ya Prophet Malisa akihojiwa na Diva katika kipindi cha Lovey Dovey ndani ya Wasafi FM. Pia mchungaji huyo aliendelea kusema, nimekaa single kwa miaka 5, haja zangu za kimapenzi nilikuwa nazishinda kwa nguvu ya Mungu, kwa sababu Biblia inasema kwa Mungu yote yanawezekana. Yesu alikaa miaka 3 bila kuwa kwenye mahusiano na mtu yoyote. Mtume Paul baada ya kuachana na mke wake alikaa mwenyewe kwa muda mrefu. Hata mimi Mungu amenisimamia, ingawa kwa sasa nipo kwenye mahusiano na mpenzi wangu mpya ambaye bado sijamuoa. Prophet Malisa ameongeza kupitia Lovey Dovey ndani ya Wasafi FM. Usisahau kusubscribe YouTube channel yetu kwa jina la Yuston TV. Wajanja tupo hapa.